Baada ya Tanasha Donna Oketch kuweza kukaa muda mrefu sana bila kuachia ngoma yoyote, na ni kama vile mashabiki wamekuwa wakiakti sana na wakileta reaction tofauti tofauti na maneno mengi sana kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa hawalishi chakula mara kwa mara mashabiki zake, na watu wamekuwa wakimisi sana Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akitaka kujua what is the problem kwa Tanasha Donna Oketch mpaka amekuwa kimya sana kiasi ambacho mashabiki wamekuwa wakishtuka na kuweza kuamini kabisa kwamba inawezekana Tanasha Donna Oketch ni kama vile mziki umemshinda namna gani vipi. So kila mtu amekuwa akiongea vyake kutokana na kile tu ambacho ameweza kukisababisha Tanasha Donna Oketch. Kila mmoja lazima afahamu tu kwamba mashabiki wapo kuhakikisha tu kwamba wanaendelea kusapoti mziki mzuri, lakini pia wanampenda yule msanii wao ambao wao wanaamini na wanamuelewa kwamba angeweza kufanya wonders na angeweza kufanya vizuri katika mziki wake. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, amekuwa akionekana ni mwanamke bora, mwanamke anayeweza kuimba, mwanamke mzuri, mwanamke ambaye ana kila sifa na ana kila sababu ya yeye kuwa mmoja kati ya famous. Lakini kitu ambacho kimekuwa kimwangusha Tanasha Donna Oketch ni kutotoa content mara kwa mara, nikimaanisha kwamba amekuwa hatoi mziki mara kwa mara, amekuwa akikaa muda mrefu mpaka mashabiki sasa wamekuwa wakimchoka na kuanza kumblame. Baada ya kitu hicho hapo basi Tanasha Donna Oketch watu wake wa karibu wameweza kuzungumza na ameweza kuambia watu wake wa karibu sana, na ameweza kuonekana katika studio session akiwa yeye pamoja na Bahati, na inasemekana kwamba anakwenda kufanya kitu kikubwa sana, hit song ambayo inajulikana kwa jina la Roho Mbaya. Na inasemekana katika nyimbo hiyo hapo bwana ameweza kutaja ama ameweza kuwasema wale watu ambao wamekuwa na roho mbaya kwa binadamu wenzake, na akiamini kabisa roho mbaya haijengi kwa mtu yoyote. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho Tanasha Donna Oketch ameweza kukiona na ameamua kukiweka katika wimbo, na watu wengi wamekuwa wakisubiria kitu hicho hapo kwamba itakuweje ama itatokea nini, kwa sababu the way ambavyo kila mtu amekuwa akimwamini Tanasha Donna Oketch na amekuwa akiamini kabisa kwamba the way ambavyo muziki wa Tanasha Donna Oketch upo na ambavyo umekuwa ukionekana, basi hakuna mtu yote ambaye angeweza kuuangusha kirahisi, na kila mmoja amekuwa akimwamini kwa vile ambavyo amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch anaendelea kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakipendwa, lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wapo East Africa wakiwa na muonekano mzuri, lakini pia na sura nzuri. Unaweza kumweka namba moja katika wasanii ambao ni wazuri, hilo halipingiki na limekuwa likijieleza wazi sana. So una maoni gani? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.